Makamu Mwenyekiti wa Chadema-Bara Tundu Lissu leo Jumatatu Februari 6, 2023 amepokelewa rasmi nyumbani kwao katika kijiji cha Mhambwe, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida. Lissu aliondoka nchini usiku wa Septemba 7, 2017 kupelekwa Nairobi nchini Kenya kwa matibabu baada ya mchana wa siku hiyo kushambuliwa na risasi akiwa nyumbani kwake Area D jijini Dodoma. Lissu ambaye amerudi rasmi nchini baada ya kuishi uhamishoni kwa takriban miaka 7 amefika nyumbani kwao na kupokewa kimila. Baada ya kufika eneo la nyumbani kwao, amesimama nje ya uzio wa nje ya boma makazi yao na wanafamilia wakiwamo shangazi na bibi zake waliofanya misa ya Kikristo dua kwa kuwa familia yake ina Waislamu na Wakristo, na baadaye walifanya maombi ya kimila. Shangazi na bibi yake walimwagia maji ya baraka ya kimila kwa lengo la kumtakasa kabla ya kuingia ndani, ikiwa ni lengo la kuondoa mikosi kutokana na yaliyomkuta. Mpwa wa Tundu Lissu Liku Kilindo amesema imekuwa ni siku ya furaha kwa kuwa wanafamilia takriban 100 walikusanyika kwa ajili ya kumpokea mtoto wao ambaye ameonyesha makovu ya risasi. Amesema licha ya furaha waliokuwa nayo hapo kijijini kwao Mhambwe, Lissu ameielezea familia jinsi alivyoshambuliwa, sababu za kuondoka tena mwaka 2020 na sababu za kurejea nyumbani. Pia ameonyesha makovu mbalimbali kwenye mwili wake yaliyotokana na risasi hizo.
Nebilondwa sua bonge la nyama wakalibandika, alafu akachukua ngozi hii donda hii lambe ila nani walitoa ngozi hapa tenda nila kinya diego arego kinya unaona alidonda nige kwa nige
Hai
ina maha sasa hizi sasa ne nyingi. Oya no ya risasi ya donda ege au mguu sasa.